Maelfu kwa maelfu ya Wafaransa leo wamesusia kazi katika mgomo mkubwa ulioandaliwa na vyama vya wafanyakazi wakipinga sera za bajeti ya serikali ya Rais Emmanuel Macron. Walimu, wafanyakazi wa sekta ya umma, wanafunzi na wafanyakazi wengine waliungana katika maandamano ya kitaifa wakitoa wito wa serikali kubadili mipango ya kupunguza matumizi ya umma, mageuzi ya kina ya mfumo wa pensheni na kodi zaidi kwa matajiri. Mgomo huu umetikisa miji mikubwa ikiwemo Paris, Marseille na Toulon, huku kukiwa na mikutano 230 ya hadhara na vizuizi 95 barabarani. Athari kubwa ziliripotiwa huku shule nyingi zikifungwa, zaidi ya asilimia 90 ya maduka ya dawa yakifungwa na vituo kadhaa vya mabasi kusitisha huduma zao. Vyama vya wafanyakazi vimeapa kuendeleza maandamano hadi serikali isikie kilio chao. Polisi walikabiliana na waandamanaji katika baadhi ya maeneo na zaidi ya watu 90 wakikamatwa. Video zilizotolewa na Revolution Permanent zilionyesha maandamano makubwa yakiendelea mitaani huku kelele za kupinga sera za Macron zikisikika kila kona. Wachambuzi wanasema maandamano haya yanaongeza shinikizo kubwa kwa Rais Macron ambaye tayari anakabiliwa na upinzani mkali bungeni. Swali linaloibuka sasa ni je, sera za serikali zinaweza kweli kukidhi nguvu za barabarani?